Nimetokea tu na jaba yangu, sasa jaba imeshashika, nimeshadistua, nimeshadikatatia hapo, nimeshavuta matile zangu, si nikuja mlango ndo narudi tu nayo.
Mm.
Kidogo nimeona tenje. Si unajua nimeshazoea sasa. Nimeshazoea kupona, nimeshaingia kwa damu.
Yaani wewe ulikuwa unaona tenje hivyo
Yaani nikiona tenje siwachi, kwani nawacha?
unanyonyi.
Ah, nawacha kweli nini? Na uko du, huwezi wacha tenje na uko du.
Mm. Mm.
Sasa ile si nimetokea huko. Nimeona mkoro na tenje. Si ni uchapa tenje. Kuchapa mchana, mchana saa 10 mchana, saa 10 mchana.
Mchana. Mm. Mm. Mm.
Nimeshachapa tenje. Kidogo Josu ameshasema mwizi. Mwizi.
Mm.
Mwizi. Bana nasema nimekata tei.
Mm. Wewe ni mlevi.
Niko jaba.
Mm.
Mimi ni mlevi man, hebu sikia. Si mimi wacha tenje nakimbia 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 nakuja naingia kwa maorosho kwa mlango. Napata na mkoro mwingine. Alikuwa mlango. Namwambia madhe, mimi nimekimbizwa huku na nimepona kitu 50 na nikipatwa naweza nima.
Mambo vipi bro?
Poa poa bro.
Uko fiti?
Mimi niko fiti.
Mm. Naona umerelax tu.
Nimerelax tu hapa tu.
Para tu ndo zako.
Para tu ndio zangu.
Wase wengi husemaga wase wanapenda kuvaa kofia hufichaga kipara.
Hapana, si kipara.
Eh.
Unajua kofia pia ni kama kiswag tu.
Mm. Hebu toa kofia waone ni nini hapo chini.
Madrid hapa.
Ni Madrid tu.
Ni Madrid.
Mm. Ah, mm.
Sawa.
Uko fiti lakini?
Mimi niko fiti.
Mm. Nimefurahi sana kukuja. Hii mtaa umesema inaitwaje?
Hii huku mtaa inaitwa Mathare Mabatini.
Mathare Mabatini. Bro, nimekuja nimetembea kwa hizi machuo mpaka nikashangaa. Eh, ni chuo gani man?
Kwani huku hujaifika?
Huko sijaifika, natembeaga tu huko mradi ile ile nini, but hizi machuo chuo sijaifika.
Oh, sasa unaona leo umefika.
Hizi machuo gizani inakuwagaje?
Gizani kuku kubaya.
Eh, ni kubiad.
Si unajua ni kupiade. Huku unajua magizani hadi huwezi tembea hadi na tenje. Hadi simu huwezi tembea nayo.
Walai. Mm.
Sasa unajua mayuti wengi wako juu ya mawe.
Mm. So hizi machuo ni shamba.
Ni shamba. Bado hizi machozi ziko na wakulima.
Eh. Uko fiti lakini?
Mimi niko fiti.
Mm. Nimefurahi sana bro kukama hapa tupige story.
Mpaka mimi nimefurahi kukuona.
Eh, hebu tujitambulishe kwa watu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul ama Msechu.
Mm. Msechu.
Msechu ni jina ya mtaa.
Eh, Paul umezaliwa which year?
Mimi nimezaliwa 2001.
Mm. Mhm.
Na mkono ndo ametulea, unajua mzee alipass kitambo.
Mm.
Unajua kwetu tuko humu tuko watu kama watu sita.
Kwa mko ngapi? Watu sita. Wewe ni namba ngapi?
Mimi ni watano.
Mm. Watano. Wewe ndo defender.
Mimi ndo defender.
Ehe. Mother alikuwa anafanya kazi gani?
Mother alikuwa anafanya kazi ya kitunguu na alikuwa anauzanga marikiti.
Mm. Oh, hapo Marikiti. Oh.
Ndo ametulea nayo.
So mmezaliwa tu hapa Mathare wewe?
Tumezaliwa Mathare, mimi nimegrow hapa Mathare.
Mm. Mhm.
Na challenge ni mingi nimepitia hapa Mathare.
Mm. So kusoma ulisomea wapi?
Nilisomea Why Not.
What?
Why Not.
Yeah.
Ndo nilisomea.
Why not?
Why Not Academy.
Like why not? WHY.
Basi ndio hiyo. Alafu not mwisho.
Ehe, niambie experience yako kwa shule ilikuwaje?
Kwa tu sawa.
Mm.
Chop chop nimechop chop. Lakini sasa unajua mkoro alikuwa peke yake.
Mm. Mm.
Vile nimaliza class 8, sasa vile nilifika 8, nika drop chuo.
Mm.
Juu unasikia wakati ya kuwa na do na mkoro alikuwa na watu wa sita.
Mm.
Na tulikuwa wengi na unajua mzee aligenya.
Mm.
Sasa vile mzee aligenya, mkoro kabaki haizi tulea sisi wote, hana do. Unajua ni mkoro na karibu mtu sita kijani.
Mm. Mm.
Sasa mimi nika dropping chuo. Siku moja tu napiga tu maraundi zangu.
Mm.
Nikapatana na mdenge. Huyu mdenge nikamsuka. Vile nilimsuka akanipatia ngaa karibu 1 week. Akaniambia wacha nitafikiri.
Ulikuwa unamjua?
Nilikuwa namjua.
Ama tu ama siku ndio ulikuwa siku ya kwanza?
Nilikuwa namjua.
Mm.
Alikuwa tu wa area. Ile vile unaonanga mtu unafall tu na yeye.
Oh. Oh. Mhm.
Kuja nikamkatia katia, akanipatia 1 week nifikirie. Afikirie yeye. Sasa nikampatia 1 week. Vile nimpatia 1 week, hiyo 1 week ikaisha, kuja akanipatia majibu, akaniambia ameitikia. Tukakaa na huyo dem tukapush push naye sana. Karibu hadi miaka 3. Tupush naye miaka 3 akakuja akanizalia.
By this time wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mm.
Mimi hiyo wakati sikuwa na wera, nilikuwa napiga mj mj hivi, mj mj, lakini hiyo mj ikakuja tena ikakosekana.
Mm. Mm.
Sasa unaona ile kukosekana, sasa nimebaki tu nikukaa tu maeria.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo nimeshakatia ule mdenge, tumekaa kaa naye karibu hadi miaka karibu 3.
Mm.
Sasa akakuja akanizalianga mtoi mdenge. Ile kunizalia mtoi mdenge, unajua kukuwa na wera.
Oh. Mm. Mm.
Yaani ushasikia shida juu ya shida.
Mlikuwa mna stay na yeye ama alikuwa tu ana stay kwao na wewe pia una stay kwenu?
Alikuwa na stay kwao.
Oh.
Lakini sasa alikuwa anakujanga makejani, alikuwa anakujanga kwa mokoro, tunakaa kaa naye hapo.
Mm.
Sasa unajua ni wakati sina job.
Mm. Na hata nyumba ulikuwa nayo yako kando ama?
Nilikuwa na nyumba.
Mm.
Nyumba sikuwa na, nilikuwa na stay bado kwa mokoro.
Oh.
Sasa unajua sasa wakati na stay kwa mokoro.
Um.
Sasa tukakuja tukakaa tukakaribu
Sasa shughuli zenyu za private ulikuwa unafanya wapi kwa huko?
private.
Eh.
Si unajua tu nilikuwa na mabeste.
Oh,
Oh, beste mwambia jamaa, si unisaidie tena na key.
eh, oh, mhm, mhm,
Hazi ni nyuma key. Ananipatia key. Tukakaa na mdenge, tukakaa karibu miaka 3.
mm,
Vile miaka 3 ikaisha, akakujanga akapata ball.
mm, mm.
Ile kupata ball, si akakaa kama muda.
Siku yako ya kwanza. Vile alikama akakwambia niko na ball.
Aliniambia kuna ball. Sasa ile sasa hapo unajua sasa hapo sasa hadi hapo nichanganikiwa.
Ulifeel aje?
Juu wenyewe sina job.
Mm,
Ndadiliaje na huyu mdenge sasa?
mm,
Nijiulize ndafanya nini? Juu wenyewe shida imekuwa mingi.
mm, mm.
Tukakaa kaa kaa tuna ai sikumruka.
Hukumruka?
Unajua tena mimi sikuangi hivyo.
Mm,
Mimi yani siwezi ruka mse.
mm,
Kuruka moto mimi sijai kuwa msaliti kwa maisha yangu yote.
mm,
Sasa ile tukakaa kaa naye, akakuja akaboni.
mm.
Akakuja akaboni mtu mdenge. Sasa hiyo.
Akiwa tu kwao huko na wewe uko huko.
Akiwa tu kwao.
So hii nyakati alikuwa na boni, uliambia madhe like dem fulani fulani,
Madhe alikuwa ameshajua.
alijuaje?
Mama alijua kila kitu. Sasa tunasikia mama ya mdenge sio kuja hadi kwetu.
Eh.
Anakuja anakalisha mkoro chini.
Mm, mm, mm.
Si wanabonga. Wanaelewa? Ilikuwa ni kama tu bahati. Juu unasikia bado mdenge alikuwa wa chuo bado. Bado pia alikuwa na chop.
Ah. Mm,
Kwa ni bahati. Juu sasa kama unasikia kama ningebambwa, sasa ningekuwa ndani.
mm,
Tukakuja mkoro wangu akaongea na mkoro wao mdenge. Tukaelewana.
mm,
Sasa ule mdenge ikabaki sasa yeye anakaa kwao, yeye anafanya tu kazi ya kuja kwa mkoro, kuja kuniona, kunioshea tu manguo. Anakuja anapika hapo, mkoro ako hapo.
mm,
Nikakaa kaa, nikakaa kaa, nikakaa kaa, nikakuja nikashika hadi Ikeja sasa. Sasa nimefanya mamjei, nikakuja nikarendisha nyumba, sasa tunaishi na yeye. Ile sasa kazi ya mjei ikakuja ikaisha. Sasa nimebaki sina job sasa. Sasa ile nimebaki sina job, day moja tu job imekosekana. Ilikuwa ni kama ni on Sunday hivi. Nikaamka asubuhi, nikaosha uso,
mm,
nikatoka. Vile nilitoka nikaenda kwa hoteli.
mm.
Kwenda kwa hoteli, nikaenda nikaitisha chapo choma, si unazijua? Hizi za ghetto ghetto hizi.
Chapo chapo. Mm. Chapo na supu ya maragwe.
Unapata chapo na supu ya maharagwe.
Mm,
Na sasa si ile mimi kukula na kutokea. Sasa hiyo sasa nimeshatoka hoteli, nimesha manchi, niko sawa tumbo.
mm,
Si nimekuja nimekaa hapa na utajua. Utajua kuna moro tulikuwa tunasomanga na yeye. Alikuwa morio wangu lakini alikujanga akapotea.
mm,
Akapotea. Sasa mimi nimetulia na utajua.
mm,
Ai! Nasikia nimegotewa, Msechu mambo.
mm,
Ai, si nikasema poa. Kujaribu kuangalia yule jamaa, kumbe ni yule best tumesoma na yeye. Na alikuwa smart.
mm.
Amedunga mambling.
Masilva mbaya.
Masilva jo, ameno ameweka mapama.
Amecha
Yaani nilimuona nikatamani kuwa yeye.
mpaka mangoto.
Mpaka mangoto alikuwa anachafua.
Eh.
Na vile mimi niko udu.
Mm,
Jamaa yangu nimekuja nimekaa hapo nje na utajua. Sasa akaniambiaje?
mm,
Jamaa yangu, ni long time. Hebu tuende hivi. Nikutolea leo form. Si tukanunue zabe, kwenda zabe na yeye akanibaia shash.
mm.
Ile kunibaia shash tukavuta.
Kwani ulikuwa ushaanza kuvuta mpaka bangi?
Hiyo wakati.
Mm,
Sasa si ni sasa ninakwambia sasa si ndio first time. Nimekuja nipata na Moro.
mm,
Juu ni Moro tumekawia kuonana na yeye.
mm,
Sasa ile akaniambia tuende hivi, akashika shash, akashika shash tukavuta na yeye.
mm,
Ile kuvuta kumaliza, nikamuuliza, jamaa, na siku hizi uko aje smart?
mm,
Kwani ulipata ngapi wera?
mm, mm,
Ile si akaniambiaje? Ndakuonesha pale na solingi napata hizi madoo hizi kiwerawera hivi.
mm,
Si akaniambia masaa ilikuwa hiyo wakati mpata naye ilikuwa ni masaa 7 hivi. Si akanipatia hadi namba yake.
mm,
Ile kunipatia namba yake akaniambia saa kinde ikifika nimpigie. Nikampigia tenje hiyo saa kinde.
mm,
Si akanidirect akaniambia aje nimpate Huruma.
mm,
Vile nilipata Huruma nikampata kona Senke na walikuwa wawili. Sasa akaniambia kuna uradi anataka kunitolea.
mm,
Wala sikuwa najua ni nini.
mm,
Yaani ile unakuwa umeamini moyo wako hadi akwambia twende mimi na yeye.
mm, mm.
Sasa tukaenda. Kuenda tukaongozana.
Mkaongozana.
Ile kuongozana sisi tumeenda na nduthi tumefika Thika Road. Kufika Thika Road nduthi ikasimamishwa yani mbali. Hapa utalii. Sisi tukaingia na njia ya utalii. Tunaenda utalii. Tukapona, tuliiba tenje na hiyo ndo mara yangu ya kwanza. Sijawahi iba. Hiyo ilikuwa the first time.
Na hata nilikuwa na uoga na plus mimi ndo nilichukua hiyo tenje.
Kwani alikwambia wewe enda shika ile shika?
Aliniambia chukua tenje na mimi unajua hiyo ndo first time sasa kufunga. Ile ndo first time yani hujaifanya kitu kama hiyo, hadi bado unaogopa.
Mm.
Si ni ushuka kwa nduthi nenda nachapa tenje. Napata ni tenje ingine ya pesa mzuri.
Mm.
Tenje, tenje, tenje unasema nini? Wakati ni ile wakati touch zilikuwa hot cake.
Mm.
Ukikuwa na touch, uko na do. Touch ilikuwa ya do mingi.
Mm.
Ilikuwa karibu inacheza karibu ngirimbao.
Mm. Mlikuja mkaiuzia wapi?
Na tulikuwa tukakuja tukauza, tulipeleka kwa Nigeria. Nigeria ndio tulikuwa na broker wetu fulani hapo.
Nigeria ni wapi huko?
Nigeria.
Kwa mtu mwenye hajui.
Nigeria ni side ya mlango na huko ndo Nigeria.
Mm.
Huko pale makokenzi hizo vitu kama hizo huko tukapeleka tenje.
Mm.
Hiyo ndo mara ya kwanza kuchapanisha, sijachapanisha.
Mm.
Nikarudi mae.
Ulifeel aje vile ulichapanisha tenje na mara yako ya
Yaani nilifeel uoga.
Mm.
Lakini sasa vile iliingia kwa mkono, nikaona yenyewe niki jamaa yangu kumbe ni kama ilikuwa swara.
Mm.
Sasa nimeshaiba mara ya kwanza, nimerudi maeria.
Mm.
Nimepata wife kwa na mtoi hapo.
Mm.
Nilikuwa nimekuja na do, nilikuwa karibu na do ngapi? Si tulikuwa watatu. Nilikuwa ni karibu na 15 hivi K, sema 15K, mimi ndio chapa tenje.
Mm.
15K nikakuja kejani, nikalipa rent. Nikalipa rent miezi ngapi? Karibu miezi 4. Nililipa rent.
Mm.
Kakaka nikakaka nilikuwa nimeshapiga hadi shopping. Sasa unajua niko mbele.
Mm.
Kumbe vile nilipoona ule mzee, kumbe hiyo damu, unajua bado ukipona mtu damu bado inakufuata. Acha nikwambie kitu moja, na kwa hii dunia hata ufanye kitu gani, hata ufanye msee mbaya tu lazima utali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa robbery ya pili, mimi ndo nilienda peke yangu sasa bila mtu. Sasa unajua
Ulijiamini aje?
yani tu ile niliona vile nilitoa ile ingine, pia ingine inaweza toka rai.
Mm.
Umeelewa? Nikaona vile hii nimetoa mpaka ingine yenyewe inaweza toa rai.
Mm.
Mara ya pili nikaenda. Na unajua shimo ilikuwa ni utalii.
Mm.
Utalii kulikuwa na rada.
Mm.
Utalii kulikuwa na masansi ya wakati. Ni kitambo, yani
Mbona unasema utalii ilikuwa na rada?
utalii kulikuwa na rada matenje, unajua huko kuna watu wa mabombe, watu wa panga. So unajua hapa kuna university huku.
Mm. Mm.
Hapo Thika Road unajua university KU.
Mm.
Hapo KU unajua kulikuwa na watu wa mabombe.
Mm.
Ila wanabeba simu tu muadhara tu. Nikachapanisha jamaa yangu, nikapona.
Mm.
Nilipona sana, nikapona.
Mm.
Sasa kuna day moja sasa
Mm. Hiyo siku ulienda ukachapanisha tu rahisi na ikaenda.
rahisi na nikaenda.
Ulikuwa na nduthi ama ulikuwa tu roge?
Wapi mguu. Sasa unasikia tu ni ile snatching na unakimbia na unatoka Siaka.
Unatoka Siaka.
Na unajua bado hapo Thika Road kuna base nyingine huitwa Kitaa.
Mm.
Hapo Kitaa si unajua kuku ana shamba. Kwa hivyo ukishachapa tu tenje huko juu, ukiingia hapo patika.
Mm. Oh.
Nikapona. Bado ndio nilikunga shamba, nikapona, nikapona. Nikaiba iba, nimeiba iba.
Hiyo ukaenda ukauza pesa ngapi?
Hiyo tenje niliuzanga, hiyo tenje niliuza. Ilikuwa bado tenje ya udu, niliuzanga karibu dhao 3.
Mm.
Sasa unajua nimeshaanza kujiona mimi najua, mimi ni bazenga.
Mm.
Nimeanza kuacha vile maplane.
Mm. Umeanza kufanya nini?
Matisho. Nimeshaanza kuacha vile maplane, malogi za jeans.
Mm.
Saa zingine wananipata na timba, niko jaba daily.
Mm. Mm.
Lakini my brother, acha nikwambie kuna siku moja tulienda kuchapa tenje.
Mm. Mm. Nini ilifanyika hiyo siku niambie?
Hiyo siku tulikuwa mtu tatu.
Mm.
Sasa utajua sasa tumeanza kureform. Kwanza mimi unajua nilikuwa na jeshi.
Mm.
Nilikuwa na jeshi inaitwa Virus Family.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa mkubwa wa hiyo mbogi.
Mm.
Ai, sasa nimeshapata
Hebu kwanza niambie vile uliform hii Virus Company.
Virus. Nile tu, nile umewachachua sasa, si nile umauru na wasumbua.
Mm. Mm.
Sasa mnaona nyinyi mnajua sana, kwa hiyo nyinyi mnajua sana.
Mm.
Na unapata wewe ni mdogo sasa unajifanya unajua sana.
Mm.
Yaani tu ni ile umauru. Si unajua
Alafu ushajiamini unaendaga field huko unajichapa.
juu umeshajiamini tena, si unajua ghetto ni wapi? Ghetto si unajua kangi watu wazuri.
Mm. Mm.
Ghetto si unajua ni wapi? Na ghetto ni ngumu kusurvive jo.
Mm.
Kusurvive kwa hii ghetto inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Mhm.
Mimi nikaendelea, nikakuja nikaform mingi jeshi inaitwa Virus Family.
Mm.
Hiyo jeshi tukasumbua, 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 tulikuwa tunasumbua hiyo jeshi. Mimi najua ndio nilikuwa mkubwa wa jeshi.
Mhm.
Tukasumbua, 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 nikakujanga bado, tukakuja tukakosana kwa hiyo jeshi.
Mm.
Tumekosana sasa.
Nini iliwakosanisha?
Nile yaani tukienda kuchapanisha tenje, kuna msee anataka tenje tukishauza, kuna msee anataka do mingi. Yaani najiona yani kuna wale wanajiona ni mabuda.
Mm.
Na mkate nafanya nakatwa nusu nusu.
Mm. Ama naona yeye ndo alichapanisha.
Haya da kwa anachapanisha kitu.
Mm.
Sasa si ni kuingia kwa mbogi ameanza kuingia tu juu sasa.
Yeah.
Ni ile yani moto mingi moto.
Mm.
Tukakuja tukakosana. Sasa imebaki sasa kila mtu ako kivyake.
Mm.
Nikakujanga nikaanza kwenda pale tenje ya kwanza tuliuza, unajua tuliuza Nigeria.
Mm.
Sasa unajua sasa nimekuwa mauru sasa kabisa. Nimeshawacha chuo. Hata paro wangu akiniambia sisikii kitu, yani kichwa imeshakuwa mauru.
Mm.
Nimeshaanza hadi kuvuta tire na shisha hadi jaba karibu kadela. Si nikaenda Nigeria, Nigeria nikakuja nikapata na mavijana. Kwa hiyo unajua mavijana walikuwa wangori Nigeria. Kama ushaisikia hiyo place inakuanga very dangerous.
Mm.
Sasa nikaenda Nigeria, nikakaa nikakaa, nikakuja nikapata na mamorio tu.
Ile nimeenda huko, si unajua tenje ya kwanza niliuza huko, nikapata mamorio wengi tu, nikapata na maarifa. Sasa kuna mmoja nilipatana na yeye.
Mm.
Alikuwa anajitanga Kingston.
Kingston.
Alikuwa mdeli, bado alikuwa mrahisi.
Mm. Mm.
Ai, sisi tukaenda kuchapa tenje na yeye. Tuchapa kwanza, unasikia tulienda kuchapa wapi?
Wapi iko? Mm.
Hapa juu ile wakati wa Rashid. Wewe unajua huko anatoka Rashid. Rashid mna mdao.
Eh.
Kwenda kuchapa Isili.
Ah, Rashid.
Sasa unasikia sasa tumeshaona huko utalii rada ni chafu. Na nipata na umri mwingine, akanipeleka na rada yako na shamba ya na shamba yake.
Mm. Mm.
Au pona huko. Si tumeenda na yeye. Tukapona kwa shamba. Tukapona.
Ilikuwa ni shamba gani huko?
Ilikuwa ni Isili.
Mhm.
Isili si unajua tu mauria na maganji.
Mm.
Unajua Isili ni watu wako mbele. Tukachapa shughuli na yeye. Tukakuja kuchapa shughuli na yeye, tukachapa shughuli. Nikakuja nimeiba karibu hadi 3 years. Kama mimi ni mwizi.
Na huko unashikwa.
Sikuwa nashikwa, ni kismat.
Mm.
Sasa nikwambie ni kismat. Unajua ni kama mimi nakuwa na kismat ile nikupona kisafisha. Sasa
So hizi nyakati ulikuwa unaiba ni dong ngapi mob uliwahi shika mpaka ukasema wanasemaga wizi halipi lakini yenyewe mimi naye inanilipa.
kuna robbery fulani tulifanyanga hapa hivi.
Tupige story.
Kuna robbery fulani tulifanyanga hapa. Unajua kulikuwa na msee mwingine alikuwa kwa area 4 alikuwa na duka.
Mm. Mm.
Sasa nimepata na maarifu wengi.
Mm.
Sasa si nile sasa alikuwa amekuja ameniambia raha ni gani? Iko area yetu kuna msee mwingine alikuwa na duka na ubeba madoa changu wewe duka madoka au beba madoka huko kwa Uhuru Bag.
Mm. Mm.
Yaani ile design mzee akishafunga ana vitu zake. Sasa tukampigia mahesabu. Tukakuja tukampona, kumpona kulikuwa na doo fiti.
Mm.
Karibu ka 50K.
Mm.
Na sasa tuko mtu tatu.
Eh.
Sasa unaona ka 50K.
Mhm.
Tukapona, tukampona tukaenda tukagawana do. Lakini my brother one day together tulienda kuiba Isili siku moja na huo Kingston.
Mm.
Tumeenda tumepona. Na unajua tulikuwa tunapona kwa shamba moja. Kwa hiyo palikuwa tuna
So mlikuwa nataka kusema mlikuwa mmeenda kupona, mlikuwa mmetarget nani, ilikuwa ni nini?
hiyo sasa siku target.
Mm.
Sasa ni ile tumeenda kutafuta rada. Yaani vile unaweza toka asubuhi unaenda kutafuta kazi hiyo design.
Oh. Mm.
Hakuna pale unaenda, yani kutafuta, yani si ati unaenda kutafuta.
Oh, umeenda. Mm.
Sisi tukaenda Isili. Ai. Tumeshachapa tenje ya mokoro. Chapa tenje ya mokoro. Wewe mori wangu alichapa Kingston alichapa tenje.
Mm.
Hatuna nduthi. Sasa tumeanza kukimbizwa jamaa.
Mm.
Mwenye anatukimbiza ni Sans.
Mm.
Si ni mbio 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 mbio. Mimi si nimeshakimbia nimeescape. Yaani ile tu nimeepa. Si ni usikia tu ridhe imelia. Kidogo kuangalia man, jamaa yangu man ndo ameangushwa man.
Hiyo.
Huo Kingston mwenye nilikuwa naye jo. Ameshapigwa risasi ya kichwa. Nikakujanga maegia. Unajua sasa niko na wasiwasi. Sasa natetemeka. Yaani hata sitaki story ya mtu juu kenye nimejionea mimi sijione.
Mm. Kwa hiyo ulisimama ukarudi ukaenda ukaangalia?
Nimeshakuja area sasa nikutetemeka, unajua sasa nimeogopa, nimeona muri wangu ameangushwa sasa.
Mm.
Na ndio alikuwa amechapa tenje mwanzo, nikakuja nikaogopa. Lakini sasa juu nilikuwa nimeshazoea kupona. Kwa nyumba vile nilikuja kwa nyumba nilikuwa natetemeka. Mtu akaniuliza, ni nini mbaya?
Wife sasa.
Hey, wife akaniuliza nini mbaya? Nikamwambia hakuna. Nilimficha. Nikamwambia hakuna.
So by this time hata yeye mwenyewe alikuwa anajua bado.
Unajua hakuwa anajua, na nimefanya karibu 3 years, hakuwa anajua. Hata hakuna mtu alikuwa anajua.
Mm.
Mtu alikuwa anajua ni sizi yangu.
Mm. Sizi yako.
Na hata alikuwa anajua, si ile tu alikuwa anajua tu mimi niko juu kama leo na change simu.
Alijua aje?
Leo niko na Samsung, kesho niko na Itel.
Mm. Mm.
Unaona, kesho niko na Tecno. Yaani nashika simu. Yaani nikakuja pahali, nikakuja nikakuwa wasi.
Mm.
Kuja nikakuwa wasi, nikapona pona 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 pona. Bado day nyingine bado nikashikwa. Hiyo unasikia hiyo siku ni Mungu ndo alinihelp. Hiyo story tulio siku tulikuwa nilikuwa nimeendea Jaba kwa Isilando na huko Chai Road.
Mm. Mm.
Kwenda Chai Road si nimerudi na njia ya chini mlango huko kwa matakataka. So unajua huko mataka huko karibu special line side huko palikuwa na matako.
Mm.
Si nimetokea tu kwa na jaba yangu, sasa jaba imeshashika, nimeshadistua, nimeshadikaratea hapo.
Mm.
Nimeshavuta matile zangu, si nikuja mlango ndo narudi tu nayo. Kidogo nimeona tenje. Si unajua nimeshazoea sasa. Nimeshazoea kupona, nimeshaingia kwa damu.
Yaani wewe ulikuwa unaona tenje hivyo
Yaani nikiona tenje siwachi, kwani nawacha?
unanyonyi.
Nawacha kweli nini? Na uko du, huwezi wacha tenje na uko du.
Mm. Mm.
Sasa ile si nimetokea huko. Nimeona mkoro na tenje. Si ni uchapa tenje. Kuchapa mchana mchana saa 10 mchana saa 10 mchana.
Mchana. Mm. Mm. Mm.
Nimeshachapa tenje. Kidogo Josu ameshasema mwizi. Mwizi.
Mm.
Mwizi. Bana nasema nimekata tei.
Mm. Wewe ni mlevi.
Niko jaba.
Mm.
Mimi ni mlevi man, hebu sikia. Si mimi wacha tenje nakimbia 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 nakuja naingia kwa maorosho kwa mlango.
Napata na mkoro mwingine. Alikuwa mlango. Namwambia madhe, mimi nimekimbizwa huku na nimepona kitu 50 na nikipatwa naweza nima. Huo mkoro si akanisaidianga, akaniambiaje, ingia hapa kwa nyumba yangu jifiche. Ai. Si nikajificha hapo. Sasa unasikia nimeshachapa tenje, tenje sijawachilia.
Mm.
Tenje.
Mm.
Ai, hakuna kuachilia tenje. Si nimeingia kwa huo mkoro. Ingia kwa mkoro nikaingia chini ya kitanda nikazima tenje. Ile kuzima tenje sasa si nimezima tenje nimeongojea masaa iende, unajua sasa ni kwa mchana.
Mm.
Kaka nikakaa masaa karibu 3 ikafika, saa 3 usiku. Si nikatokea. Nikatokea na hiyo road ya huko juu bado utalii.
Hebu nipigie kwanza, ni saa 3.
Saa 3 usiku na nilifika hapo saa 10.
Ni nini mliambiana nao mama saa zile kabla saa tutoke?
Huo mkoro nilimwambiaje? Nilikuwa bado na do kama nilikuwa na punch kwa mfuko.
Yeah.
Si ndio si huo mkoro vile alinisaidia kujipale pa kujisunda, si ndio ni utokeo masaa 3. Namwambiaje? Mother, asanti. Anamtolea punch, namwambiaje?
Mm.
Shika hii punch. Asante kwa kunisaidia.
Mm.
Teremuka. Bado tenje bado kwa ya do bado. Unajua sikia tenje yenyewe ni ukuja nauza huruma.
Mm. Mm.
Nauza karibu 10K.
Mm.
Ilikuwa na shanga do.
Mm.
Do.
Huyu mother kuna kitu alikuambia like hakukuambia chochote?
Yaani huyu mother pia ni kama pia vile nilimwangalia ni kama pia shaikuwa na mtu yani dimdingo. Juu pia unasikia mpaka alikuwa amechafua mambling, unasema ni si unajua ni wapi mlango?
Mm.
Si ni mlango nakwambia mlango.
Oh.
Si ni mlango sasa nimesha.
So mother pia alikuwa ni
Bado pia alikuwa ni ordinary. Umesikia? Nikakuja kejani nikapata wife. Hiyo siku niko na maziwa hadi sasa wife ananiuliza rada ni gani? Kwani wewe siku hizi unatoanga pesa wapi na wewe kazi?
Juu maganji zilikuwa mingi.
Sasa ameanza kunishuku.
Mm.
Ile nilikuwa namtambua, niko na udenge vile saa hii nimeanza kupona, na kwanza vile nilimkatia, aliniambia yeye atakangi kwanza yeye atakangi boy dingo.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimemzundia white.
Mm.
Nikakuja nikaona udenge tutakuja kukosana na yeye. Nikaona wacha nibadilike.
So vile alikuambia hizo pesa unatoaga wapi, ukamwambia aje?
Hizi pesa, mimi nilimwambiaje?
Mm. Mm.
Nilimwambia kazi, kazi ni kazi. Mimi nilimwambia tu kazi ni kazi. Wewe si unataka pesa, yako ni pesa. Juu bila pesa huwezi kaa hapa. Utarudi tu kwenyu, si ndio?
Mm.
Hiyo wakati nimeshashika keja, sasa niko mbele.
Mm.
Kama nikitoka asubuhi nimechoka.
Kaa ni ganji uko nayo.
Kama ni ganji niko nayo.
Na ulikuwa unasaidia pia madha ama ulikuwa tu ni zako tu na Mm.
Mother pia nilikuwa namsaidia. Mother pia nilikuwa namsaidia. Sasa siku moja ikakuja ikafika, nikakaa chini kama tu mtu. Yaani unajua kuna fanyanga vitu lakini baadaye unakuja kuregret.
Mm.
Nikakujanga nikakaa chini. Nikajiuliza hii kitu nafanyanga na bado sasa mtu wangu ni mdogo. Sasa nikikufa huyu mtu atabaki na nani? Na nani atamlea? Na
Nini ilikam ikafanyika ikakugonga ndio ukakuja kwa hiyo realization? Unajua kitu moja tusidanganyane ni ati msee anakaga tu hivi chini anajifikiria then anasema ache. Kuna tu ile kitu inakugongaga tu hivi ama kuna kitu inafanyika unasema wacha niache.
Ilibidi nimewacha.
Mm.
Juu wenyewe kama niliona morio wangu wa kwanza akiangushwa na tulikuwa na yeye Isili. Nikakuja nikakaa chini nikajiuliza, na hapa pale mimi naenda, nda survive kweli? Nikaona hapa hii maisha siwezi survive.
Mm.
Wacha nitafute vile yenyewe life inaweza endelea. Nikakaa karibu wiki moja bila kwenda kupona.
Mm.
Nikarudi kwa mokoro. Sasa unajua mokoro alikuwa anafanya kazi ya kuuza mavitunguu.
Mm.
Akakuja akanifungulia wera ya kuuza mavitunguu.
Madhako.
Unajua kwanza mokoro wangu manze, Mungu amweke miaka mingi kwa hii dunia. Na kwa hii dunia mokoro wangu, Mungu amuongeze miaka mingi sana. Akakuja akanishikanisha na wera ya kuuza vitunguu.
Mm.
Nenda marikiti, nachukua vitunguu zangu, nakuja nafunga. Natembea hata mchana hapa kwa jua nauza.
Mm.
Na nikakujanga nikareform hivyo. Hivyo tu reform mingi.
By this time madhe alikuwa anajuaga wewe ulikuwaga na hii tabia.
Mwenye alikuwa anajua, mwenye alikuwa anajuanga ni Sizi.
Na sister yako hakukupeana kwa madhe.
Sizi hapana, Sizi unitambua.
Hakukupeana kwa madhe.
Sizi anajua, Sizi alikuwa ananitambua mbaya mbovu. Juu nilikuwa namtolea ngadi rada saa ingine.
Ulikuwa na pia na
Nikikaa hivi saa zingine namwambia Sizi rada ni gani? Chukua 200 kunywa soda. Sasa unaona?
Ako fiti mbaya.
Ananichezea chini sasa huyo. Ananichezea chini, riba ya.
Mm.
Anakata.
So kwa family members hakuna mtu yote, ni huyu sister yako peke yake. Mm.
Iko hata niko na bro. Niko na mabro sasa hivi, mabro tuko watatu.
Mm.
Na madenge tuko watatu bado.
Mm.
Unaelewa? Ndio family members yetu.
Mm. Bro yako mwenye alijua alikuketisha chini akakuongelesha?
Nilikuwa nafanya underwater, ushasikia underwater. Unadhani mimi ni mtu wa kanisa, kumbe wewe ni nguo tu tumevaa za kanisa.
So nataka nijue vile mother alikama akaamua kama nikupatie kazi.
Nienda mimi nilijipeleka kwa madha.
Mm.
Nikaambia madha, Madha, unajua bado kwa mejua mimi ndo sasa kupeleka na rada.
Mm.
Mwambia mkoro. Mimi nimekaa. Unajua huko ni ghetto, kuna sheng zingine natumia kama mkoro, mkoro sasa ndio mama.
Eh.
Si nikakuja kwa madha, vile nilikuja kwa madha nikamwambia madha, nimwambia ukweli.
Mm.
Mwambia mama, nimekuanga mwizi kwa miaka mingi na hujaijua. Wacha leo nikwambie tu ukweli. Madha, mimi nimepona. Nimepona lakini dozi yenyewe hazinisaidii. Kwanza pesa ya wizi kwanza isaidii. Mkono akakuja akanishika mkono akaniambiaje, nataka nitoe karibu dhao kinde, acha nikuchagie kitu kama dhao kinde. Nikupeleke marikiti, uko unachukua vitunguu na kuja na nikaanza kwenda marikiti. Nikaanza kuuza, nikauza uza, nikauza uza. Sasa unajua sasa ni kuanza naanza.
Mm.
Nikauza uza. Sasa wakuja akanipenda wasee wengi sana. Hadi mambo hata mamukoro.
Hapa tu mtaa. Mm.
Hata mamukoro akinioja sana bai vitunguu natembea nazo.
Mm.
Hata nikipata na mokoro ananipromote, lakini ananiambiaje, kijana wewe uko na akili sana. Kijana, siku hizi vijana wengi watakangi kufanya kazi.
Mm.
Na vile nimekuwa una hustle, nimefurahi furahia.
Mm. Mm. Mm.
Usikia sasa.
Mm.
Nikapiga piga tu mboka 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 mboka. Enyewe saja kuja akanisaidia. Mboka ikashika. Yaani niko busy hadi ile time yenyewe kwenda kupona msee nakosa.
Mm.
Najua sasa saja ameshanijengea life. Unajua nimeamua kuchange.
Mm.
Nikakuja nikaanza kuuza mavitunguu, nikauza mavitunguu na mpaka wa leo nauza vitunguu.
Sasa nikuulizeje, kuna wale mabeshte walikuwa wanajuaga mnaenda na round maybe ama saa zingine unacheki walikuchukuaje? Like wewe ni msee ulikuwa wanakujuaga wewe ni mauru, tena the next day wanakuona unatembea na vitunguu.
Sasa wacha nikwambie kitu moja. Mababu wenzangu walisema mimi nimekuwa siku hizi fala.
Mm.
Yenyewe vile walisema hivyo, mimi hata sikubishana. Siri ukwe fala uishi.
Mm.
Unajua mjanja haishingi sana.
Yeah.
Mjanja kama ni mjanja kwa hii maisha, huwezi survive.
Mm. Mm.
Kwa hii maisha sio unafika kama fala. Jifanye hujui kitu. Yaani mimi nilikuja hadi kusahau kila kitu. Yaani nilisahau kama nilikuwa napona, kama nilikuwa nashikishanga daily.
Mm.
Yaani nikasahau, yaani Saja alinitoa kwa hiyo mambo ya kupona. Na nilikuwa na maarifu wengi, kwanza mamoro tumesoma nao wamemadwa wengi sana. Saa zingine nakanga hivi chini.
Mm.
Hadi naambia tu Mungu, Mungu asante kama ulitoka kupona. Nilikuwa naponanga wasee. Nilikuwa naibianga watu. Siku hizi hadi nimetulia, mimi nilikuwa mwizi.
Mm.
Mimi. Unaona mimi?
So nikikuja kwa wife. Hmm?
Ukikuja kwa
Ukikuja kwa wife, kuna siku sasa ulimketisha tu chini kaombe yenyewe mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
hapa na wife sijamwambia ukweli.
Mpaka saa hii.
Mpaka sasa hivi unajua sasa yeye kwanza kitu aliniambianga. Nilikuwa nampenda, kitu aliniambia hawezi taka kudate na sasa unajua nimeshamtambua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua nimeshamtambua, siwezi muacha. Yaani ila amenibamba.
Mm.
Yaani siwezi mwambia. Nikakuja saja akanitoa tu. Nasemanga Mungu ni asante.
So tangu wache life ya ugwangi mpaka saa hii uko na miaka ngapi?
Sasa hii niko na sasa hii niko na karibu 6 years.
Mm.
Yaani nilisari nilitoka. Juu sasa kama nilipoteza watu wengi.
Mm.
Hata saa zingine nakaanga hivi mazee, napiga mahesabu. Kwanza boy mwenye alimaduanga isili tukiwa na yeye man. Unajua kwanza ndo alifanya nikaacha uwizi kabisa.
Mm.
Vile unaona amekufa, niliona next inaweza kuwa ni mimi. Sasa unaona. Nikakuja hata nika reform. Na vile reform saja na yeye yenyewe akanibariki. Akaona kijana umepata akili. Unajua wakati sikuwa na akili, wakati nilikuwa naibia watu, sikuwa na akili.
Mm.
Unasikia? Nikawacha, nikaanza kuuza vitunguu zangu, natembea kwa jua na vitunguu zangu nimeshika tu.
Mm.
Na nikakujanga nika reform hiyo mpaka wa leo. Sina riba mingi.
So hata sasa uko na hizo vitunguu.
Niko nazo vitunguu lakini zimebaki mbili. Hizo ndio mimi huuza.
Mm.
Hiyo ndio asoli yangu.
Sawa sawa.
Niachana story mingi.
Kuna boy ni kijana. Sasa hivi uko na miaka?
Mimi niko na 23.
Mm. Uko na 23 years, ndio? Bado ni kijana mdogo. Kuna wale kijana bado juu most of this story tukipigaga kuna pattern mimi huona. Msee amemaliza tu shule hivi form 4. Si ndio? Amemaliza tu form 4 hivi, hiyo 1 year yenye anakuwaga tu bado hakuna bado kitu anafanya. Hapo ni msee anaweza ingia kwa drugs, wizi. Nini unaweza ambia boy mwenye ako kwa hiyo, ako at that angle ya, ako kwa hiyo stage ya nishamaliza shule na ngoja kwenda university, ama nishamaliza shule sijui nifanye nini. Unaweza advise boy kaa huyo aje? Juu hiyo ndio place ni rahisi sana msee Kuchoose wrong over good?
Mimi nasema hivi, Boy, kukosa, na ni kitu ya lazima. Kuna masaa mtu anapatanga na kuna masaa yenye msee anakosanga. Kwa hivyo wenyewe unaona yenyewe ukikosa kupata utapata saja yako. Ndio acha nikwambie kitu moja, hakuna mtu alizaliwa akiwa tajiri. Labda upate pesa, pesa ziko kwenyu. Kwa hivyo hii life unajichuzia vile inakuja. Kama ni hard chukulia hard. Kama ni easy ni isikuwe ni hard na ichukulie easy. Juu yenyewe uta make it. Mimi nilikuja nikabadilika, niliona mambo mingi.
And every time tunasemaga not all that glitters is gold, si ndio? Unaweza cheki msee anang'ara hapo lakini wewe hujui ametoka wapi ama anafanya shughuli gani, si ndio? Ni regret moja gani unakuwaga nayo kwa life yako?
Mimi kitu nakuanga nao moja ni kama umri wangu alimadwanga mpaka wa leo hiyo kitu inanisumbuanga, sijaisahau. Jamaa alimadwa tukiwa na yeye, usikia. Na alikuwa muri wangu kwamba tumechop na yeye.
Arif Dungi.
Kama tulikuwa tunakaa na yeye desk moja, one desk tunakaa na yeye. Hiyo wakati sasa hiyo sisi ni mama huru. Alikuwa mauru, lakini sasa nafikirianga naonanga tu kama aligo, sasa kuna kenye alikuwa anataka ni avoid. Kama alienda nikiwa na yeye, Mungu kuna kenye Mungu ameniwekea tu mbele.
Sana sana this story unapataga yenyewe inakuwaga a thin line between mtu kuishi na mtu kubaki.
Jo, unajua acha nikwambie kitu moja. Kama wewe ni dingo, ukitoka unaenda kupona, vitu zina option, there's two option. Utarudi ama utamadwa, hata si 2 3, utarudi ama utamadwa ama utaumizwa. Sasa unajua mob kwanza ikikushika itakuchekesha.
Hebu niambie, kuna jamaa aliniambia ukienda kwa shughuli mob itokelezee na karao atokelezee, utakimbia side gani?
Si ili kukimbia kwa karau.
Eh?
Ili kukimbia kwa karau. My brother, ili kukimbia kwa karau.
Kwa nini?
Mob unajua vile fanya msee.
Eh?
Mob unajua vile fanyanga msee.
Eh.
Kwanza moyo mzito kwanza tokea huko.
Eh.
Mwingine akuja na panga. Mwingine akuja na kuni.
Na polisi?
Polisi.
Eh.
Polisi si nijo. But team. Alafu unapata na karau kila.
Na ukipata na mtu kama Rashidi.
Ai. Huko kuna kuongea kwa ile si risasi bana. Sasa nikuja nikaona bado hamu yangu bado. Siwezi taka kufa saa hii. Na labda mbele Mungu kuna kenye ameniwekea. Unajua ujuangi kenye ujuangi ya kesho kuna naweza fanya flat niumie pahali na yenyewe sasa amesema miaka fulani wa fulani nakuja.
Mob sana ujuagi ya kesho.
Naweza kuwa na gari yangu. Naweza kuwa na job yangu. Naweza kuwa na familia yangu mzuri. Umeona sasa? Sasa zingine inafaa kwa hii maisha unachukulia vile nakaa. Kama ni rahisi, ni rahisi. Kama ni ngumu, ni ngumu. Usiforce vitu.
Ni nini unaweza ambia mother kama naona?
Mama, mimi nasema ni asanti. Pale ulinitoa, hakuna mtu anaweza nitoa. Na yenyewe ulinifungulia wera. Na kuonyesha vile naweza ishi mpaka wa leo. Mother, Mungu akuweke miaka mingi kwa hii dunia. Ni asanti. Hakuna binadamu mzuri kama mama. Na mama ndio kila kitu. Hata mzee anaweza kutoka, lakini mokoro, mokoro thanks. Mungu akuweke miaka mingi sana.
Wife yuko?
Wife ameingia wera. Sio pia piginga wera.
Wewe pia na Ngegawera. Mko sawa?
Yuko sawa sana. Juu unasikia bado kuna masaa ingine nakosanga, kuna masaa ingine napata. Yaani kung'ang'ana tu na life later. Kung'ang'ana tu na life uone. Umeona?
So msame amecheki hii story, si ndio? Na kuna venye nataka kukuokolea kwa hiyo business yako. Wewe unaweza taka msa kuokoleaje?
Mimi nataka tu msee ani boost tu, hata kama ni kago zingine hizo mavitunguu naendea. Naweza sikia vizuri sana. Kama naweza ni boost.
Akuboost na pesa kama ngapi yenye unajua akikusaidia hivyo utakuwa sawa?
Hapo unajua hapo kitu kama kitunguu neti ya 20 kg ni za utatu. Na hiyo neti ya 20 kg unajua sasa hivi vitunguu tena zinasumbua. Unapata saa zingine unapata unalisha doa ya soko, lakini hii faida, si unajua faida inatumika. Sasa umekuja na doa ya soko, hauna doa ya juu. Sasa hiyo doa ya soko juu una wife kejani. Tena inabidi tena umetumia doa ya soko. Doa ya soko. So bado ni challenge bado.
So mseme amecheki video na anataka kukuboost, because the best thing sahi kitu imenibamba ni unafanya biz. Na si ati wewe ni msee ameandikwa na ushajua hii ni business nafanya, si ndio? Hebu kwanza niambie challenge moja ya hii biz yako ya kuuza kitunguu yenye uko nayo.
Hii bizi ya kuuza kitunguu, challenge ni mingi. Juu saa zingine unaweza enda kuuzia msee kitunguu. Sasa unajua siku hizi wasee wanatumia hii kitu kama M-Pesa, lipa na send money. Sasa unapata saa zingine unaenda unauzia msee kitunguu karibu hadi ya soo 6. Anakutumia hiyo soo 6 kwa tenje. Lakini mkishaachana na huyo msee, ana reverse tena pe. Hiyo ndio challenge. Na tena saa zingine unapata kuna jua. Si unajua mimi nafanya kazi ya kutembea, sina place yenye yani naweza anika vitu zangu niuze. Mimi nafanya tu kazi ya kutembea kwa jua. Saa zingine unaweza enda urudi bure. Unaona sasa challenge ni mingi. Saa zingine uende jua ikuchape kosa hadi kuuza. Lakini juu hutaki kukaa idle tena. Si unajua tena kukaa idle inafanya mtu tena anafikiria vitu mingi sana.
So kwa hiyo challenge ya msee akikupatia do na ana reverse, naweza kukuambia ujoin kitu kama pochi.
Pochi. Pochi ndio join.
Weke pochi that msee akikutumia do haezi reverse. Unajua kwa pochi huwezi reverse. So fanya vitu kama hizo pochi hizo. Then so tuseme kama sahii msee ameshikia video, si ndio? Amesema you are a young man, umeacha kazi. Mi kitu by the way imenibamba ni first ulikuwa responsible bro. Ulipatia dem ball na hukumruka.
Sikumruka.
The reason why nakwambia na kubig up sana ni we have so many single mothers wanateseka hapa nje because boy amemruka na amemwacha hivyo na anateseka. Wewe uliamua hii ni shiti yangu, lazima nishikilie, whatever come whatever may, nitakushikilia.
Jo.
So saizi msee amecheki biz unafanya, si ndio? Na ameamua nataka kusaidia huyu boy. Wewe unaweza taka usaidike aje?
Mimi kama msee anaweza kunisaidia, naweza taka tu ani boost. Yaani, kama ni kwenda soko naenda nakuja na mali mingi.
So mali mingi, oh, hiyo kitunguu hizo.
Kitunguu juu unasikia kitunguu ni bei kali, kama unasikia neti ya 20 kg na unajua bado 20 kg bado haijafika 20, ni karibu 19 hapo. Sasa unajua vitunguu hakuna pale, vitunguu zilikuwa zinatoka, siku hizi hazitoki.
So wewe unaweza taka pesa kama ngapi ukiweka kwa hiyo bizi yako, wewe utakuwa stable na utakuwa sawa?
Mimi naweza taka 50K, nikipata 50K naweza kuwa mbele sana. Naweza piga, naweza fungua hadi mahali hata kama ni kabase kangu, unajua sinanga base, mimi hutembea kwa jua. Sasa hiyo 50 tunaweza najipanga nayo, nikuje ni rent hadi kama nikakeja Kenya hadi naweza weka vitu zangu hapo, ama hata nikafungue tu kabase kangu tu hapo pale, naweza weka hadi kibanda hapo kando, hata kama ni masukuma nawauzia, unaona ni kuhustle. Unajua hii life lazima uhustle hapo kitu moja. Na hii kutamani tamani vitu za wenyewe, tamani kitu ya wenyewe, tamani kitu yako, tamani kitu ya wenyewe utaipata.
Kweli. So hii bizi ya kitunguu naelewa sana.
Aya, hiyo sasa unasikia ndio ni lea. Leo hata ni vile sijaenda. Leo kwanza tinje mimi nimepigiwa tu masimu hapa na makastoma wangu. Jana unasikia nilienda soko nikapata vitunguu ni haziyuko. Unajua zinasumbua. Sasa leo ndo maana sijaingia wera.
Oh.
Nilienda kutafuta vitunguu nikakosa. Lakini bado nasema Mungu ni asanti. Juu yenyewe siku hizi unipatia kitu ya kukula, si kama kitambo wakati nilikuwa nakosanga hata kinde kwa mfuko. Lakini siku hizi naona Saja yenyewe aliniinua. Na vile aliniinua nasema tu ni asanti. Kama Saja alinitoa kwa crime, kuna kitu ameniwekea mbele. Na hiyo kitu yenye Saja ameniwekea lazima nitapata.
Lazima utaipata. Kweli. Tunamalizia tukisema mbele iko sawa.